Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko ameridhia ombi lililowakilishwa kwake na Askofu Josè Càmnate na Bissign wa jimbo Katoliki la Bissau, Guinea Bissau, la kutaka kung'atuka kutoka madarakani. Historia inaonyesha kwamba askofu mstaafu Josè Càmnate na Bissign alikuwa ni padre mzalendo wa kwanza kuteuliwa na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kuwa askofu kunako tarehe 15 Oktoba mwaka 1909 na kuwekwa wakfu tarehe 12 Februari 2000 wakati wa maadhimisho ya jubilei ya miaka 2000 ya Ukristo. Ni askofu aliyejizatiti kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu jimbo Katoliki la Bissau kuanzia mwaka 2000 hadi mwaka 2020. Itakumbukwa kwamba askofu mstaafu Josè Càmnate na Bissign alizaliwa tarehe 28 Mei 1953 huko Mansoa nchini Guinea Bissau. Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi, akiwa na umri wa miaka 29 alipewa daraja takatifu ya upadre tarehe 31 Desemba 1982. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili tarehe 15 Oktoba 1909 akamteua kuwa ni askofu wa jimbo Katoliki la Bissau na hatimaye kuwekwa wakfu kuwa askofu tarehe 12 Februari 2000. Tarehe 11 Julai 2020 Baba Mtakatifu Francisko ameridhia ombi lake la kutaka kung'atuka kutoka madarakani. Ni kiongozi aliyejipambanua kwa kusimama kidete kulinda, kutetea na kudumisha utu, heshima na haki msingi za binadamu wakati alipokuwa mwenyekiti wa Tume ya Haki na Amani, Baraza la Maaskofu Katoliki Guinea Bissau. Ati Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Yamekuwa ni mapokeo ya miaka mingi kuandika mambo machache sana kwa maaskofu wanapong'atuka kutoka madarakani, lakini hawa ni viongozi ambao wamejisadaka bila kujibakiza kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu katika majimbo mahalia, kanisa na jamii katika ujumla wake. Askofu mstaafu Josè Càmnate na Bissign ni mfano bora wa kuigwa.